ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alani. Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya siri na katika hali ya dhahir. Tukiwa tunafanya yale tunayoyafanya, basi tuyapime wema wake kwa kule kufanya kwa ikhlas na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia anasirun tujadu fiha as-saada, anasiru allati min ajliha yas'adu al-mar' fi dunya wal akhirah, vipengele ambavyo kwa ajili hivyo au kwa hivyo vipengele mtu anapata saada hapa duniani na kesho akhira. Walidhalika qad yas'alu as-sa'ilu aina najidu as-saada, hivyo anaweza akauliza muulizaji, furaha na utuo wa nafsi tunaipatia wapi? Naqulu lahu tujadu as-saadatu fi thalathati umurin. Saada na furaha inapatikana katika mambo matatu, wasanadhkuruha qariban insha Allah, na hayo mambo biidhnillah taala baada ya muda mfupi tutayataja. Wanasema ahlul ilmi, wanawazuoni wanasema anna madara as-saadati fi dunya wal akhirati ala thalathati umurin, ya kwamba furaha ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhira inapatikana katika mambo matatu. Allati jaat al-adillatu min al-kitabi was-sunnati bibayaniha atamma bayani, ambayo imekuja ubainifu wake katika Qur'ani na Sunna, ubainifu wa wazi kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam kayabainisha haya mambo wazi kabisa, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala kayabainisha wazi katika Qur'ani tukufu. وقبل أن نبينها يجب أن نعلم أن كثيرا من الناس يظن أن السعادة في علو المنصب. Kabla hatujabainisha hivi vitu vitatu ambavyo ndio sababu ya furaha katika maisha ya dunia na akhira, kwanza tutambue ya kwamba watu wengi wanadhani ya kwamba furaha ipo katika ulul mansab, kuwa na cheo kikubwa, au kathratul mal, wingi wa mali, au azawjatu aljamila. Watu wengine hudhani kwamba furaha inapatikana kwa kupata mke mzuri, sio mke mwema, mke mzuri.
Hudhani baadhi ya watu mambo hayo, lakini lau kama saada ingekuwa kwa mambo haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala asingemghariki Firaun, na Firaun asingepata shida ya maisha, kwa sababu kana dhujahin, alikuwa na nafasi kubwa, na pia asingeingia motoni Qarun, na Allah subhanahu wa ta'ala asingemwangamiza Qarun kwa kuwa kwake alikuwa na mali nyingi. Lakini pamoja na kuwa alikuwa na mali nyingi, Firaun alikuwa ana mansib kubwa, lakini lam yas'adu, hawa watu hawakuwahi kupata furaha ya maisha katika maisha yao yote. Walau kanat as-sa'adatu fi kathrati al-mali lanafa'at Qarun, lakini pia ingekuwa saada, furaha ya maisha ni katika wingi wa mali, ingemnufaisha Qarun. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil'usbati ulil quwwa. Na huyu Qaruni tulimpatia mali ambazo funguo za mali zake, yani funguo ya zile store zake, latanu bil'usbati ulil quwwa, ilikuwa zinabebwa na watu ambao na zinawachosha watu ambao ni wenye nguvu, tena ni mashupavu haswa, kwa wingi wa mali ambazo alikuwa nazo bwana Qarun. Lakini lam yas'ad la fi dunya wala fil akhirah, lakini hakuwahi kupata furaha si duniani si akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, huyu Qarun pamoja na mali yake yote tukamwangamiza yeye na mali zake katika ardhi. Anasema idhan aina takunu saada, hivyo basi furaha tutaipatia wapi? Sisi ni Waislamu, wanadamu, siku zote katika maisha yetu ya dunia kila tunachokifanya kwa ajili ya kutafuta amani ya nafsi zetu. Hakuna mtu ambaye anafanya kwa ajili ya kupata dhiki. Hakuna mtu ambaye anatafuta kwa ajili ya kupata dhiki, maisha ya shida. Hata huyo ambaye unamuona amepotea kidini, naye pia anapambana usiku na mchana. Lengo lake ni kwamba hata kama duniani ataishi kwa shida, lakini atakapoenda mbele ya Mola wake aende akaishi maisha ya furaha. Lakini je, wataipata hiyo furaha? Kalla wa hasha, hawataweza kuipata kwa sababu dhallu tariq, wameiacha njia ya furaha, wameishika njia ya shakawa. Idhan inma takunu bil amali salih, matendo mema ndiyo ambayo yanasababisha furaha ya mwanadamu. Ukitaka furaha hapa duniani, fanya matendo mema. Ukitaka furaha akhira, fanya matendo mema. Walidhalika qala ta'ala, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man amila salihan min dhakarin au untha, yule atakayefanya matendo mema, atakayefanya tendo jema katika wanaume au wanawake, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, kwa hakika tutampatia maisha yaliyo mazuri, maisha mema kabisa. Wala najziyannahum, hayo maisha mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema tutampatia maisha mema ni haya maisha ya hapa duniani, uhai wa hapa duniani. Fala nuhyiyannahu maadama fil amali salih, maadamu yupo katika matendo mema, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo tutampatia maisha mazuri. Wala najziyannahum, na baada ya kuondoka kwao hapa duniani wakafariki wakaingia makaburini mwao, wanasubiria siku ya kufufuliwa. Wala najziyannahum, siku tutakayowafufua tutawalipa malipo ambayo bi ahsani ma kanu ya'malun, malipo mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya, kwa ambayo walikuwa wakiyafanya. Hivyo hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakayefanya wema Allah atampa maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Na zote ahadi mbili zimetoka katika aya moja, na hili ni jambo la kuzingatiwa mno. Ikhwani wa ahibati fillah, anasema mshairi, la amruka masaadatu jam'u malin walakinna at-taqiy huwa as-sa'id wa taqwa Allahi khairu az-zadi dhukhran wa 'inda Allahi lil-atqiya'i mazidu. Anasema la amruk, na apa, masaadatu jam'u malin, haikuwa furaha ni kukusanya mali, walakinna at-taqiy huwa as-sa'id, Lakini yule mcha Mungu ndiye ambaye ana furaha hapa duniani na kesho akhera. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ana jannati fi sadri, mimi pepo yangu iko hapa kifuani mwangu, pepo yangu ipo kifuani mwangu. Kaifa dhalik? Li'annahu sa'idun bihayatihi mahma balaghat shaqawatu hayatihi, kwa sababu yeye ana furaha ya maisha hata kama yakawa ni magumu kiasi gani, kwake yeye ni safi tu, haina shida. Walidhalik, hivyo basi tunasema kama anavyosema mshairi, la amruk masaadatu jam'u malin, na apa haikuwa furaha kwa kukusanya mali, walakinna taqiyu huwa saidu, lakini yule mtu ambaye ni mcha Mungu ndiye mwenye furaha. Wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhran, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo zawadi bora yenye kuwekezwa. Wa inda Allahi lilatqa mazidu, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wacha Mungu wanayo ziada, wanayo ziada. Qala ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao walifanya wema hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama anawapatia ziada. Na kama mnavyojua ziada katika hii aya ni an-nadharu ila wajhi al-karim, na hiyo sio maudhui yetu. Lidhalika ikhwani fillah wa ahibati, sababu al-ula lilmafazi walisaadati fi dunya wal akhirah huwa taqwa Allah azza wa jalla. Sababu ya Allah, sababu ya kwanza ya kupata furaha hapa duniani na kesho akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqwa Allah hiya sababu as-sa'adati la sababun lis-sa'adati ghayriha. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu kubwa ya furaha, hakuna sababu nyingine kubwa zaidi ya hii, hakuna. Wattaqwa takunu bifi'li awamirihi wa tarki nawahihi, lakini takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa kufanya yale ambayo ni awamir za Allah, ni amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, as-sifatu al-ula, sifa ya kwanza kabisa baada ya kuwa mtu ni mcha Mungu, kuna sifa ambazo zinabeba hii saada baada ya kuwa wewe ni mcha Mungu. Sifa ya kwanza ashukr, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapokumbuka neema za Allah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Idha utiya shakar, mtu huyu ambaye ni mcha Mungu, maana ukikosa haya pia, hata kama utakuwa ni mcha Mungu bado utakuwa hauna furaha ya maisha. Idha utiya shakar, mtu huyu anapopewa kitu na Allah subhanahu wa ta'ala huwa anashukuru, qalilan kana au kathiran, kwa hali yoyote itakayokuwa, kiwe ni kingi kiwe ni kichache, atashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ata'u yakunu min Allah azza wa jalla wa huwa al-aslu wa yakunu min an-nas, fal wajibu shukru Allah, jambo la wajib ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika shukrun man kana sababan fi usuli hadhihi an-ni'ma, lakini pia kumshukuru yule ambaye alikuwa ni sababu ya kupata neema hiyo. Kama unafanya kazi kwa mtu akakupatia kitu ukamshukuru, ni sababu pia ya Allah kuitia baraka ile kitu ambacho umepewa, kile kitu ambacho umekipata, kazi yako uliyoifanya. Ukimshukuru Allah, ukamshukuru na yule ambaye, kisha ukamshukuru yule ambaye amekupatia kile kitu, hata kama umefanya kwa jasho lako, lakini ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia khairi katika kile ambacho umekipata, na ndipo utaona unapata furaha, au utapita ukainamisha uso kwa sababu unaona haya hujamshukuru aliyekupatia kitu. Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas, kamwe hawezi kumshukuru Allah yule ambaye hashukuru watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, kama mtashukuru basi mimi nitawazidishia. Wa fi ziyadati khairun wa saada, lakini pia katika kuzidishiwa kuna khairi nyingi na saada na furaha pia. Walidhalik wama aktharu ni'am Allah alaina fi anfusina wa fi ahalina wa fi mujtama'ina. Lakini je, tushawahi kujiuliza kuna wingi gani wa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi katika maisha haya ya dunia? Tumshukuru Allah kwa haya ambayo ametupatia tu kwanza, kabla ya kufikiria nimekosa hichi, nimekosa hichi, sina hichi, sina kile. Mshukuru Allah kwa kile ambacho unacho.
Kuna ambao wameoa lakini wake zao ni mtihani. Kwanza shukuru kwa neema ya kupata mke, na haya mengine ambayo yanakuja ndani ya ndoa iwe ni sababu ya wewe kusubiri upate kitu cha pili ambacho ni sababu ya furaha pia, asabru. Nayo inshallah tutahitaji kwa nafasi yake. Lakini kwanza shukuru neema ya kwamba mimi nimeoa, wengine hawana hata wake. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo itakuwa ni sababu ya Allah kufungulia moyo wako, kwa sababu umeonyesha shukrani hata kama kile kitu kinakukwaza, naam, lakini unatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo aliyekupatia, na hiyo ilikuwa ni katika akhlari za Allah, lazima umpate huyo, na huyo ndio wako alikuwa ameandikwa katika daftari yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo mtakayokuwa nayo basi neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Na hata kama mtahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, mkaamua sasa mkae chini mwanze kuhesabu neema za Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama hamtaweza kuzidhibiti, hamtaweza kujua idadi yake. Wewe hapo ulipo una neema nyingi sana, hata kama unaumwa unakaribia kufa, lakini bado una neema nyingi sana. Neema ya kupewa pumzi ni neema kubwa, hakuna neema kama hiyo. Neema ya kuwa kwako ni Muislamu ni neema kubwa. Neema ya kuwa kwako una mwili ambao unautumia hata kama una maradhi ni neema kubwa mno. Neema ya kuwa kwako unasikia, unaona, unanusa, unahisi ladha, wallahi ni neema kubwa. Kama isemavyo kwamba kuna mtu mmoja katika watu wa nyuma, Mtume alayhi salatu wassalam anaelezea, mtu huyu alikuwa baharini, mara ghafla chombo chake kikapata itilafu, akazama kwenye maji, lakini kujipiga piga akapata kisiwa cha karibu, akatua hapo katika hicho kisiwa, akiwa hana njia ya kuweza kutoka katika lile eneo. Basi yule mtu baada ya kufika pale akaona atafaragh na ibada, aona sasa mimi sina tena njia ya kutoka katika eneo hili, basi nitafaragh na ibada katika eneo hili. Yule mja akaendelea kutafaragh na ibada pale, akafanya ibada na Allah subhanahu wa ta'ala akamuoteshea mti wa matunda pale katika lile eneo ambalo alikuwepo. Akawa yuwasali usiku na mchana, yuwafunga, yuwafanya vitu vingi katika mambo ya khairat pale pale katika eneo lake. Yeye masaa 24 ni ibada, masaa 24 ni ibada. Hajui maasi ya kutazama wala ya kusikia wala ya kufanya ya kuyafanya yeye mwenyewe kwa vitendo vyake. Hajui maasi hayo. Alipofariki, na alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajafariki, alimuomba Allah nifishe katika sijda, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha katika sijda. Yule bwana baada ya kufariki, alipokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamwambia ingia peponi, ingie peponi kwa fadhila zangu na rahma zangu. Akasema ya Rabbi biamali, hapana ya Mola wangu, nataka niingie kwa matendo yangu, kwa sababu nimefanya matendo miaka yangu yote toka nimefika katika kile kisiwa mpaka nakuja kwako mbele yako. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia basi hasibu, muhesabuni. Wakaanza kumhesabia malaika matendo yake, na neema moja, neema ya jicho. Neema ya jicho haikuisha isipokuwa na matendo yake yote yakiwa tayari yameshamalizika. Kisha Allah akaamrisha muingizeni motoni. Akamwambia yule mja, akamwambia ya Rabbi bifadlika wa rahmatika, niingize peponi kwa fadhila yako na rahma yako. Allah akamwambia ingia peponi kwa fadhila yangu na rahma yangu. Kwa hiyo hiyo neema ambayo uko nayo waweza ukaidharau ukahisi ni neema ndogo sana. Wallahi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio sababu ya furaha yako, ndiyo sababu ya furaha yako. Kama si furaha hapa duniani, ukisubiri hapa duniani ni sababu ya furaha yako huko akhira. Mnakumbuka kisa cha yule mama aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumshtakia hali yake ya maradhi ya kuanguka. Mtume alayhi salatu wasalam akamkhiarisha moja ya mambo mawili, akamwambia imma usubiri uingie peponi au nikuombee kwa Allah akupe shifa. Akamwambia ya Rasulullah, mimi nasubiri ili niingie peponi, lakini muombe Allah nikianguka nisipate madhila ya kufunuka nguo.
Kwa hiyo akasubiri. Kule kusubiri kwake na kuwa na matumaini kwamba nitaingia peponi kwa hili ambalo nalifanya, kwa hii hali ninayoipitia, ikawa ni sababu ya furaha yake yeye duniani, lakini pia ni sababu ya furaha yake akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ayuha almuslimun. Wa amma sifatu thaniya, ama sifa ya pili ambayo tumeanza kuigusa kidogo katika khutba ya kwanza, as-sabru inda al-bala, kusubiri wakati wa matatizo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ajaban li amri almu'min, ni ajabu kubwa kwa jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote, hakika ya mambo yake yote kwake yeye yote ni khairi. Inasabatu sarra shakara fakana khairan lahu, pale inapompata jambo la furaha, anapofikwa na jambo la furaha anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lahu, na ikawa ni khairi kwake yeye. Na hiyo khairi fi dunya wal akhirah, khairi hiyo kwa sababu kumshukuru Allah, na kumshukuru Allah ni ibada, inakuwa khairi hiyo ni hapa duniani na kesho akhira. Wa inasabathu dharra sabara, na pale inapompata jambo la madhara, jambo la dhiki la kumtia shida katika maisha yake, sabara, usubiri, fakana khairan lahu, na inakuwa ni khairi kwake. Ajaban li amri almu'min, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni ajabu iliyoje katika jambo la mu'min. Kwa nini yeye kila kitu chake kwake yeye ni khairi? Li'annahu yarju min Allahi thawabaha wa yakhsha min wa yakhafu min Allahi iqaba, kwa sababu katika yale anayoyafanya ana mambo mawili makubwa yaliyopo katika kifua chake. Jambo la kwanza, yarju min Allahi thawabu dhalika al-amr, anatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho anakifanya. Na katika yale maasi ambayo anasubiri katika kuacha maasi, anataraji kwamba siku ya kiyama atakutana na malipo mema, na anaogopa adhabu siku ya kiyama atakayokutana nayo. Hivyo mfano akifanya dhambi huwa anarudi kwa Allah, anatubia. Na muda mwingine anavumilia kufanya madhambi hata kama yako ndani ya uwezo wake. Huyu ndio mu'min, na huyu ndio ambaye ana furaha ya hapa duniani na kesho akhera. Ukijipima, ukijiona haupo katika mizani hii, jua bado hauna furaha. Hata ukajiona una mali, ukajiona una kitu gani, una kadha, una kadha, una mke mzuri, una hata kama mkeo akawa ni mwema, lakini bado vitu hivi huna jambo la kumshukuru Allah na jambo la kusubiri huna, jua wewe umekosa. Faqad khibta wa khasirta, umekosa na umepata hasara. Lidhan Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na hayawakuti matatizo, hampati na misiba na mitihani mbalimbali isipokuwa ni kwa chumo la nafsi, kwa chumo la mikono yenu, ni kwa chumo la mikono yako. Ewe mu'min, tambua ya kwamba innal balaa tati bi umurin, tambua ya kwamba mabalaa na matatizo huja kwa mambo mengi. Kuna muda balaa tati bi liturfa ad-darajat, kuna muda matatizo yanakuja ili uweze kunyanyuliwa daraja, walitughfara zallat, na ili usamehewe yale makosa yako. Balaa zinakuja katika aina tofauti tofauti. Lidhalika usbir ya Abdullah, subiri ewe mja wa Allah, fil balaa wal imtihanat, subiri katika mabalaa na mambo ya mtihani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum Bighairi hisabin, hakika si vinginevyo, yani hakuna njia nyingine, hakuna njia ya pili. Innama adatu hasrin, kama mnavyotambua katika lugha ya Kiarabu, yuwaffa sabiruna ajrahum, hawa waumini waliosubiri Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa malipo mema, bighairi hisabin, pasina kuhesabiwa. Katika suala la subra, kila unapofanya subra katika maisha unayoyapitia, mtoto wako ni mwovu kupitiliza, anakufanyia kila aina ya hila, sijui mkeo, mama yako, dada yako, sijui nani yako, ndugu zako, kazini kwako, dhiki unayoipitia yote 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 ukaifungamanisha na subra, basi Allah subhanahu wa ta'ala sayusiduka huwa awalan, Allah ndiye atakayekupatia furaha kwanza. Wasaadatu la yalzamu an taraha wala an tash'ura bih, lakini saada na furaha hailazimishi lazima niione furaha au lazima niihisi kwamba hii ni furaha, lakini tu kuwa kwako unajua kwamba hili nikilifanya siku ya kiyama nitapata hivi, basi hiyo inatosha kabisa ujue kwamba wewe una furaha na una saada kubwa katika maisha yako ya dunia na kesho yako. Ikhwani wa ahibati fillah, suala la furaha katika maisha ni suala tunalolipigania asubuhi, mchana, jioni. Wallahi hamjakuja msikitini isipokuwa kwa ajili ya kutafuta saada. Nakumbuka siku moja tumekaa hapa, kuna mtu mmoja alikuja akawaambia watu wale wakuta wamekaa katika mawe pale nje, natafuta sehemu ya kupata furaha, lakini nimehisi nikija msikitini nitaipata, lakini sio Muislamu, ni Mkristo. Nahisi nikija msikitini hiyo furaha nitaipata. Tukasali naye salatul isha hapa, na baada ya swala akakaa kwa muda, sijui alikaa muda gani, lakini akaja kuondoka. Nyie mmekuja msikitini kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya kuitafuta. Hapo ulipo unaitafuta, unatamani swala isimamishwe kwa wale ambao kweli swala zipo katika vifua vyao, anatamani khutba iishe, swala isimamishwe, apate ile furaha kamili ambayo Muislamu siku zote katika vipindi vitano vya sala anaitafuta hiyo furaha. Ikhwani wa ahibati fillah, kwa nini hii furaha tunaitafuta namna hii? Liannaha aslu hayati almar, kwa sababu hii ndio asili ya maisha ya mwanadamu, hupenda furaha, hapendi dhiki. Jiangalie hata katika mkao wako uliokaa sasa hivi, umekaa hivyo ili upate nini? Yaani kuna kitu unakifeel katika nafsi yako kwa huo mkao uliokaa tu. Kwa hiyo furaha ni kitu ambacho mwanadamu anakitafuta kwa hali na mali. Inatajwa kisa kimoja, mtu mmoja alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Ili mjue furaha namna inavyotafuta. Kuna bwana mmoja alikuwa ni tajiri mkubwa, ni mfanya biashara mkubwa, ana mali sana. Kala ameshiba, amekaa kwenye sofa lake zuri, ametulia. Famarra bijambi khumfusana, akapita pembeni yake khumfusana. Sijui kwa Kiswahili mnamuitaje, lakini kuna jina ambalo limezoeleka, kuna mdudu anaitwa dingi, kama mshawahi kumsikia. Huyu mdudu kazi yake, au mara nyingi ukimkuta kwa wale watu ambao wanakaa vijijini na waporini, washawahi kuwaona hao, huwa wanazungusha kinyesi cha vinyesi vya wanyama, inakuwa duara, alafu anakuwa anasukuma na miguu yake ya nyuma. Huyu mdudu akapita mbele ya huyu bwana. Alipopita ameshiba, akajihisi kichefuchefu, akahisi kinyaa, akasema yani khumfusano ananipitia mbele yangu saa hizi nimeshiba. Aibu haipo kwako, aibu ipo kwa yule aliyekuumba. Ina maana akamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni, Allah akataka kumwadabisha huyu kiumbe, akapata sehemu katika mguu wake kumwasha kidogo tu, ikaanza kumwasha, imemwasha imemwasha, ikazidi kumwasha, kila ikimwasha mguu linavimba, guu linavimba, guu linavimba. Akaanza kuhangaika mashariki ya magharibi, mashariki ya dunia na magharibi yake, kutafuta ilaji, kutafuta ponyo la huu mguu wake. Kakaa katika hali hiyo miaka 20. Siku moja akapita mja mwema katika nyumba yake, nje ya nyumba yake, akakuta watu wamekusanyika katika nyumba. Akauliza kuna shida gani? Akaambiwa kuna mtu ni mgonjwa bwana, bosi ni mgonjwa, ana shida fulani.
Akamwambia ana shida gani? Anaumwa kitu fulani. Akasema basi hiyo tiba ipo, mimi ninayo tiba yake. Akamuuliza, wewe na hali yako unavyoonekana hivi ulivyo, yani mutab rajul murhaq, mtu ambaye alikuwa hana uwezo. Huyu ambaye anasema kwamba tiba ipo katika mikono yangu au tiba ninayo mimi, ni mtu anayeonekana katika macho ya watu dani, ni mtu wa chini kabisa. Akamwambia, bwana, hiyo tiba yake ninayo mimi. Akamwambia haya, khalas, hamna shida, nipatie hiyo tiba. Akamwambia, waambie jamaa zako hawa walioko pembezoni mwako waende wakamtafute khunfusana, huyu mdudu ambaye anaitwa kwa jina la huko tunamuita dingi kama sikosei. Akasema khunfusana, yani huyo mdudu ambaye mimi nimemdharau ndio ananiambia leo ni dawa ya mguu wangu. Akamwambia ndio, wewe unataka tiba, unataka kwanza kujadili ambacho nakwambia. Akasema nataka tiba. Akamwambia haya, watume hao watu wako waende wakatafuta. Wakaenda chooni huko kutafuta tafuta, akampata huyo mdudu. Akaja yule mdudu akachukua akachoma moto. Baada ya kuchoma moto akapasuliwa mguu wake, akatiwa yule mdudu, kisha akashonwa. Baada ya siku mbili kapona. Kakaa miaka 20 atafuta tiba, hakuipata isipokuwa baada ya miaka 20. Lakini Allah alikuwa anataka amuoneshe yeye ni nani. Na baada ya pale alitubia tauba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua ni namna gani tauba yake ilikuwa kubwa. Ikhwani wa ahibati fillah, tumegusa vitu viwili katika furaha ya maisha ya dunia na akhera. Tumegusa suala la kwanza ashukru, na suala la pili as-sabru. Vitu viwili hivi tukishikamana navyo, basi tujue kabisa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia furaha ya maisha na furaha ya maisha hapa duniani na kesho akhera. Na jambo la mwisho alistighfaru min adh-dhunub, kutubia madhambi ambayo tunayafanya. Na hili ni jambo kubwa na muda wetu hautoshelezi kuanza kuliingia kwa undani zaidi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili muweze kupata ufaulu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.